Parachichi ni moja kati ya matunda adimu yenye virutubisho vinavyotakiwa katika ufanyaji kazi wa seli hai katika mwili wa binadamu. Aghalabu matunda haya hulimwa zaidi maeneo ya baridi yenye nyuzi joto 18 hadi 28 yenye mwinuko wa mita 800 hadi 2800 kutoka usawa wa bahari. Maeneo kama vile Mgeta mkoani Morogoro, Lushoto mkoani Tanga, wa Kilimanjaro, Tukuyu, Rungwe na Kyela mkoani Mbeya, Kilolo mkoani Iringa, Njombe na baadhi ya maeneo ya mpakani mwa mkoa wa Njombe na Ruvuma ni sehemu tu ya maeneo ya uzalishaji wa zao hilo. Mbali na kutumia parachichi kama chakula, matunda na juisi, tumika pia kwa vipodozi. Tunda hili lenye protein lina vitamin A, B, C, D, E na K, ambapo mafuta yake husaidia kurutubisha ngozi, mifupa, chembe hai nyekundu za damu na kuimarisha seli za uzazi. Ipo orodha ndefu ya matumizi ya tunda hili, bali itoshe tu kuwafahamisha watumiaji kuwa tunda hili lina tija na maslahi makubwa kiuchumi kwa wakulima na wachuuzi. Mara hii mtandao wa MbeyaYetuOnlineTV umetembelea katika moja ya mashamba makubwa ya zao hili la parachichi katika kijiji cha Siukula wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Majina yako tafadhali.
Majina naitwa Samueli Kasekera. Kwenye kampuni ya Kuza mimi ndio managing director. Hapa kwenye kampuni ya Kuza Africa tunazalisha maparachichi aina ya Hass, maparachichi ya kisasa.
Yeah.
Sasa kazi yetu tunaanzia kwenye vitaru. Kwenye vitaru tunazalisha miche ambayo tunapanda na sisi kwenye mashamba yetu pamoja na kusaidiana na wakulima. Tunaingia mikataba na wakulima, wanachukua miche kwa mikopo. Kwenye kipindi kile cha kuuza matunda tunapunguza ile mikopo. Na hiyo inatusaidia pia kuwa na wakulima wa kutosha na mashamba ya kwetu tena makubwa tena ambayo yanazalisha maparachichi ya kutosha. Kwa saizi kwenye mashamba ambayo tunachuma maparachichi tuna ekari 110 ambazo tayari ziko tayari kwa ajili ya kuchuma. Mashamba ambayo tunaendelea kuyaandaa kwa ajili ya kuzalisha tena maparachichi mengine ya kisasa pana ekari kama 800. Sasa tunaendelea na hicho kilimo na tuna wafanyakazi wa kutosha. Tukiwa kabisa tumetingwa na kazi za bustanini, kazi za mashambani, kazi za kuchuma kwa wakulima, wafanyakazi wanafika karibu 800.
Na process za umwagiliaji labda zikoje?
Kwenye upande wa umwagiliaji kwa Rungwe, kwa sababu hapa tunazalisha sana sana kwenye eneo la Rungwe. Saizi kwenye shamba lile kubwa la ekari 110 tunamwagilia kipindi kile cha kiangazi tu, kwa sababu Rungwe tuna mvua ya kutosha. Lakini kwa wakulima matunda yanaenda hivyo hivyo bila umwagiliaji.
Okay, mche mmoja unaweza ukazalisha kilo
Mche mmoja unaweza kuweka wastani ya kilo kama 60 kwa mti mmoja baada ya miaka 4, kilo kama 60, lakini nategemeana tena na udongo na maeneo.
na wastani labda mtu anauza kwa kilo moja shilingi ngapi?
Kwa kilo moja kwa mwaka huu tumenunua kutoka kwa wakulima kwa 1200.
Matunda yakishazaa yanauzwa kwa kilo moja kwa shilingi ngapi?
Kilo moja ya kisasa, kilo moja ndo tunanunua kutoka kwa mkulima, kilo moja kwa 1200 kwa kilo moja.
Okay, nyinyi mnawauzia wakulima ambao wakulima pia wanakuja kuwauzia ni nyinyi wenyewe, sio?
Sisi wakulima tunawauzia miche, na wakati wanaendelea sasa na yale mashamba machanga ambayo bado hajatoa matunda, tunaendelea kusaidiana nao kwenye vipengele vya utaalamu wa kilimo cha maparachichi.
Kwa hiyo soko la maparachichi kwa wakulima liko kwenu.
Liko kwetu.
Okay, na nyinyi maparachichi mnayauza wapi na wapi?
Kwa saizi maparachichi tumepeleka nchi ya France.
France, yes, okay. Kwa hiyo mkulima anaponunua maparachichi anakuwa na uhakika wa soko.
Soko la uhakika kabisa.
Okay.
Soko la uhakika.
Mnawauzia miche kwa kuwakopesha, lakini mwisho wa siku anarejesha kwenu kwa kununua.
Kwa kununua, wakati tunanunua matunda kwao ndio pale tunapunguza zile gharama za miche. Lakini mdogo mdogo mpaka mkulima aanze kujitegemea mwenyewe, aanze kuwa na uwezo wa kuendesha shamba bila kuwa na changamoto za gharama kubwa.
Kuna wastani wa wakulima wangapi ambao wana
Na wastani wa wakulima kama 6,000 hivi, kwa sababu tuna wakulima wilaya ya Rungwe, wakulima wilaya ya Busokelo, Umalila tuna wakulima, Ileje tuna wakulima, na Njombe tena tunashirikiana na wakulima wa Njombe kwa ajili ya zao hili la parachichi.
labda zao hili la parachichi haswa lina stawi katika maeneo ya hali ya hewa ya aina gani?
Hapo sana sana kufuatilia tu kama kuna miti ile ya kienyeji, ya maparachichi ya kienyeji. Hiyo ndio inakuwa kigezo ambacho hakina vipengele vingi kujua kama eneo lako unaweza ukapanda parachichi au uwezo ukapanda parachichi. Kama kuna maparachichi yale ya kienyeji na yanastawi vizuri, yanatoa matunda vizuri, na haya ya kisasa tena yanaweza kaenda vizuri bila shida, lakini sehemu zile za ubaridi kidogo na maji yawepo ya kutosha.
Okay. Hali ya joto maparachichi yanaweza kustawi?
Hali za joto parachichi inakuwa shida kidogo, kwa sababu sehemu kama Kyela inakuwa karibu kabisa na
Okay. Labda hatua za mbolea ili parachichi liwe katika hali bora kabisa. Kwa mfano hapa naona anachimba mashimo hapa, labda mbolea yake na kueje, ya mboji, labda samadi na nini?
wakati kwenye hatua ya kupanda sana sana tunapenda kupandia minjingu pamoja tena na samadi.
Minjingo.
Minjimu kwa sababu ya kulaimu udongo.
Okay, shamba la miparachichi linaweza kuwa na mazao mengine ndani ya shamba hilo moja.
Miaka ile ya kwanza, hatua zile za miaka ile ya kwanza, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, tunashauri wakulima wao wanalima na mazao mengine yale kama mahindi, maharage mle ndani kwa ajili ya kumuinua kinani tena kipato. Asije akakaa muda mrefu anasubiri zao la parachichi limpatie matunda baada ya miaka 4 na huku tena ametoa na mazao mengine, hiyo inakuwa changamoto kidogo. Sasa ukiweka na maharage inaweza kukusaidia tena kuongezea kipato, lakini ikianza kutoa matunda shamba, yale mazao tunashauri uache kulima kwa ajili ya zile madawa ambayo yanatumika kwenye mazao mengine. Inaweza kawa sumu kwenye maparachichi kama chakula.
Na hawa ni baadhi ya kina mama wafanyabiashara wa zao hili la maparachichi wakielezea namna ambavyo wananufaika na biashara hii.
Ukichukua parachichi bichi bichi unaweza ukaliuza kwa muda, naweza likakaa pengine. Kwa mfano sisi tunajumua maparachichi yaliyoiva. Kwa hiyo ina maana ukijumua yaliyoiva unauza, yakilala yanaharibika, ina maana stahili yakae siku 2 siku 3.
Unaweza ukapata parachichi zuri ukauza ukapata faida 5,000, 10,000, lakini ukapata baya likaoza lote usipate hata 100.
Okay. Okay.
Lakini wakati huo tunanunua 20,000, 25,000, 30,000. Ndio bei tunazonunua
30, 20, 25 unanunua kwa kipimo gani?
kwa kipimo cha ujazo wa debe 6 ambalo ni gunia moja
Debe 6. Gunia moja. Hayo ni maparachichi ya Mbozi.
ya kienyeji ya Mbozi.
Ya Mbozi. Na maparachichi ya Rungwe?
Maparachichi ya Rungwe yanauzwa kwa sasa, wanauza 40,000, ni kufuatana na usafiri, kwa sababu kijijini wananunua 20,000. Sasa kwa sababu usafiri unasumbua, na maana lazima wauze bei ya chini, kwa sababu wanauza bei ya juu, wakifika Tandale mjini nauli ni kubwa, kuna nauli, ushuru. Sasa vitu kama hivi vinasababisha kuuza bei.
Wewe unauza maparachichi kwa reja reja. Hapo wapo wanauza maparachichi kwa jumla. Wewe huwezi ukauza maparachichi yako kwa jumla, labda ukauzia watu wa nje ya mkoa wa Mbeya.
Wapo lakini sio nje sana kama Chunya, wanaweza wakatokea ni mara chache, hawatokei mara kwa mara.
Okay. Kuna watu wanaotengeneza maparachichi wanahamisha kutoka maparachichi halisi wanatengeneza juisi. Wewe huwezi ukajiongeza labda ukawa unatengeneza juisi, ukawa unauza juisi badala ya maparachichi moja moja.
Au utaalamu wa juisi sina.
Mtandao wa MbeyaYetuOnlineTV umefunga safari moja kwa moja hadi makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Rungwe na kukutana na mheshimiwa huyu. Mheshimiwa, tafadhali kwa faida ya watazamaji wetu jitambulishe jina lako na wadhifa wako hapa halmashauri ya wilaya ya Rungwe, kisha tueleze hamasa ikoje ya kilimo cha zao hili la parachichi ndani ya halmashauri yako.
Kwa jina naitwa Ezekiel Mwanyemele Mwakota, diwani wa kata ya Rufingo ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya Rungwe. Tunayo mazao mengi katika halmashauri yetu, lakini kuna zao moja linakuja kwa kasi kubwa sana, linakuja kama uchumi mkubwa sana, na ardhi ya Rungwe ni very conducive na zao la parachichi. Kwa hivyo nikikwambia mwanahabari, wananchi walivyojitokeza, walivyohamasika kulima parachichi, naamini mwisho wa siku miaka mitatu minne mitano inayokuja itakuwa ndio key ya uchumi wa Wanarungwe. Na wahamasisha Wanarungwe walime matunda ya avocado, parachichi litakuwa zao mkombozi mkubwa sana kwa Wanarungwe.
Kutoka hapa wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.